Magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari, shinikizo la damu na saratani ni magonjwa ya kudumu na yenye gharama kubwa. Kufuatia hali hiyo, serikali kwa kuwajali wananchi wake, mwezi wa 9 mwaka huu inatarajia kupeleka bungeni muswada ya bima ya afya kwa wote, kama naibu waziri wa afya Dr. Faustine Ndugulile alivyoliarifu bunge hapo jana.
Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mwantumu Dau kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nianze kumpa tu maelezo ya awali kuhusiana na swali lake la kwanza ambalo ameliongelea. Magonjwa haya yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo yana gharama sana na ni magonjwa ya kudumu. Naomba nitoe mfano. Mgonjwa wa tatizo la figo, ili kusafisha damu kwa wiki anahitaji kati ya 750,000 mpaka milioni 1. Na upandikizaji wa figo kwa sasa tunafanya nchini ni takriban milioni 20. Ugonjwa wa kisukari anahitaji kati ya shilingi 50,000 mpaka 100,000 kutokana na idadi ya dawa. Vivyo hivyo ni mgonjwa ambaye ana shinikizo la damu. Kwa hiyo tumekuwa tunaona ongezeko kubwa sana, na ndio maana utaona kwamba sisi kama serikali tumeweka msisitizo mkubwa sana na tutaka kuanzisha na programu ya kitaifa. Lengo ni sasa kuanza kupambana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapambana na magonjwa ya kuambukiza. Unapomtibu malaria mtu leo, hatorudi tena katika kituo chetu cha huduma za afya labda mpaka baada ya mwaka mmoja. Lakini mgonjwa ambaye ana tatizo la kisukari, pressure, saratani, huyu anaingia katika mfumo wetu wa kudumu wa kupata huduma za afya. Kwa hiyo gharama za matibabu haya ni makubwa, na sisi kama serikali ili kutoa nafuu kwa wananchi, ndio sasa tunataka tuelekee katika mfumo wa bima ya wananchi wote, na mwezi Septemba tunataka tulete mswada huo ambao utaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na bima ya afya.
Dr. Ndugulile amearifu bunge kuwa serikali imeboresha huduma za magonjwa ya moyo ikiwemo shinikizo la damu kwa kufungua taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali za Ocean Road, Bugando, KCMC na Benjamin Mkapa makao makuu ya jiji Dodoma. Lakini ina mpango gani na kupunguza mzigo wa hospitali ya Ocean Road ambayo kwa miaka mingi sasa ndiyo pekee inahudumia wagonjwa wa saratani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeboresha huduma ya magonjwa ya moyo ikiwemo shinikizo la damu kwa kufungua taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali ya Ocean Road, Bugando, KCMC, Benjamin Mkapa, na ipo mbioni kufungua huduma za saratani katika hospitali ya kanda ya Mbeya ili kupunguza mzigo kwa taasisi ya saratani ya Ocean Road ambayo kwa miaka mingi ni yenyewe pekee imekuwa ikitoa huduma kwa wagonjwa hawa. Aidha, serikali iko mbioni kuanzisha program ya magonjwa yasiyoambukiza kama ilivyo program ya ukimwi, TB na malaria ili kufikisha huduma hizi katika ngazi ya zahanati na kuzipa mwonekano wa kipekee huduma ya magonjwa haya. Mwisho, natoa rai kwa wananchi kuhakikisha wanajikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa kufanya mazoezi angalau mara 3 kwa wiki, kula mlo unaofaa, kutotumia tumbaku na bidhaa zake na kupunguza matumizi ya pombe.